Ambayo yalikuwa yanachajiwa zaidi ya miaka 15 kama sio 20, ghafla imeanza kuchajiwa mara mbili, imeongezewa 100% kutoka kwenye malipo ya awali, kitu ambacho wafanyabiashara kinawaumiza mno, mpaka kuna wengine wanafikiria hata kusitisha kusafirisha mizigo. Ni kwamba bima ambayo ilikuwa inalipwa 200,000 kwa hivi sasa inalipwa 400,000. Kama kuna bima ilikuwa inalipwa laki, natoa kwa mfano, kwa sasa hivi inaitwa 200,000. Kama kuna bima ilikuwa inalipwa 500,000 kwa sasa hivi ni milioni. Ghafla, bila ripoti, bila chochote, bila sababu. Tumejaribu kuwafuatilia kujua ni kwa nini bima ghafla imepanda mara mbili kuliko awali. Jibu ambalo tunalipata kwamba hiyo sheria ilikuwepo toka siku nyingi. Sasa kwa nini mlikuwa hamja implement? Kwa nini hiyo sheria ilikuwa haifanyi kazi? Na kuna kitu gani ambacho kimefanya leo ifanye kazi? Manake ni maumivu kwa wasafirishaji. Tumewaandikia barua, watujibu kwa barua ili tuangalie kama kuna mahala tunaweza kwenda mbele. Hawatujibu, wamekaa kimya. Sasa tukaona ni vizuri tuongee na nyinyi wenzetu, yawezekana hizi taarifa zikawafikia watunga sheria, lakini pia na viongozi wetu wakuu, ili waweze kuona ni namna gani wanaweza kufanya ili hili swala liweze kuwa vizuri. Na tufahamu kwamba sasa hivi karibu miezi kama mitatu minne mizigo hakuna. Biashara imekuwa ngumu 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 sana. Watu wamepaki magari, watu wanadaiwa interest kwa mabenki, lakini bado mtu mwingine anakuja na accumulate payment zingine mara mbili zaidi kuliko watu walivyokuwa wamezoea. More than 10 years, 15 years unachaji shilingi 200. Leo ghafla unachaji shilingi 400. It's unfair. Sio kitu kizuri. Sasa tukasema ni vizuri tukaongea na vyombo vya habari na serikali iweze kujua, kwa sababu si vizuri sana tukawa kila mahala tu labda tugome, labda tufanye hivi, haipendezi. Lakini hawa watu hawa wanatugombanisha na serikali. Wanataka tuone serikali si rafiki, wakati serikali yetu ya Mama Samia ni rafiki sana mno mno mno. Sisi wasafirishaji tulikuwa hatuna wizara, sasa tumepewa wizara ya uchukuzi. Tulikuwa tukienda Dodoma mara kwa mara, tunaambia jamani, hii kitengo cha usafirishaji, hii sekta imekuwa kubwa, limekuwa litembo likubwa sana, tunaomba tupewe wizara ili waziri wetu awe aware na sisi na kujua nini kipo ndani na nini kifanyike. Tumepewa, serikali imetupa wizara. Lakini bahati mbaya kidogo ni kwamba viongozi wengi wanapenda kusimamia sera kuliko kukaa na wadau wao. Hapa ilitakiwa ya mambo nisiongee na waandishi wa habari, itakiwa waziri wangu ndo aongee na nyinyi kwamba tuna solve hili na hili na hili na hili. Lakini unakuta tunaongea na nyinyi waandishi wa habari kwa sababu wizara zetu zina, kwa mfano kama sisi tuna wizara zaidi ya 6 zinazotuhusu. Kwa hiyo hatutaki kulalamika kabisa, tunatakiwa kila kitu kiende softly kwa sababu tuna wizara nyingi. Wizara ya uchukuzi ya kwetu, wizara ya ujenzi ya kwetu kwa sababu tunatumia barabara, wizara ya mambo ya ndani ya kwetu, traffic ndio wanatulinda, wizara ya uwekezaji ya kwetu, si ni uwekezaji wa ndani. Tuna wizara tele, wizara ya kazi ya kwetu ndio kesho naenda kwenye kikao kwa sababu sisi tunaajiri. Kwa hiyo tuna wizara tele tele tele, wizara ya serikali za mitaa ya kwetu kwa sababu tunapita kwenye barabara zao zinazopita kwa sasa. Lakini hao wa serikali za mitaa wao kazi yao ni kutoa matamko. Tusione leo lori tutakamata, mkuu wa mkoa tu. Lori lolote tukiliona pa mjini tutakamata. Mkuu wa wilaya lori lolote tutakamata. Na bahati mbaya tukiwapigia simu kama mkuu wa wilaya Temeke tumempigia simu katoa tamko, tunataka tuongee, tupange utaratibu, kitu gani kifanyike, hapokei simu. Sasa malori haya ndio yanachangia kwenye mfuko wa barabara ili nini? Barabara ziweze kujengwa. Lakini malori haya hayatakiwi kutembelea barabara hizo hizo ambazo tunachangia kwenye mfuko wa barabara. Tunapigwa vita kabisa kabisa kabisa. Lakini hata tunapomuita ukiwa umetamka sasa, mheshimiwa, tukae basi mezani tuangalie tufanyaje. Kwa sababu bandari iko Temeke.
Na ili mzigo labda kopa itoke Kongo iende bandarini lazima ipite Kremeke. Sawa? Kwa hiyo anayekuja kutoka Kongo hajui aliyotangulia malori huko mbele yako mangapi. Ukipaki kwenye foleni unakamatwa. Alafu wewe mwenyewe ndio unatengeneza barabara, alafu tena unakamatwa, alafu tunaomba tuongee na wewe hutaki. Hebu niambieni ndugu zangu, watendaji wa serikali wanataka kutugombanisha na serikali yetu. Niongee labda kitu kimoja cha nyongeza tu. Juzi wameitwa wafanyabiashara wa Kariakoo. Wameitwa wafanyabiashara waliogoma tu. Baada ya kuita wafanyabiashara sekta zote ambazo zina manunguniko nunguniko, yawezekana wengine hawana manunguniko. Kwa sababu pale Mnazi Mmoja tulikuwa tuko wote. Sasa wanataka na sisi malori tugome. Kuna vurugu kamata kamata sana Mikumi. Kuna matatizo ya mizani. Mizani inatofautiana. Kuna vitu tele. Sasa mnataka na sisi tugome. Tukigoma ndio mtatusikiliza. Kwa nini mnataka mpaka tugome? Kwa nini msituite wote tukakaa? Kila mtu akapresent problems zinazomkuta kwenye sekta yake, halafu azifanyie kazi kwa pamoja. Wanadonoa donoa tu, kitu ambacho si sahihi. Lakini pia tunaomba wenzetu wa TASAC waangalie, biashara imekuwa ngumu, upatikanaji wa mzigo kule Kongo umekuwa ngumu. Kwa hiyo kumekuwa na ucheleweshaji wa makontena, na kwa sababu bei imeshuka sana, ni ngumu mtu akaenda na mzigo Kongo akarudi bila mzigo, kwa sababu atafanya biashara kwa hasara 100%, na huku anasubiriwa kuja kulipa interest kwenye mabenki. Lakini kuna kingine ambacho nilikuwa naomba tusaidiwe, tungekuwa waziri wa fedha au watu wake wanakaa na sisi, tungemshauri ili awaambie hasa CRDB kule Kongo, Kasumbalesa, Tunduma, ili uweze kuvusha magari yako lazima ulipie pesa, hasa dola. Lazima ulipe dola ili uweze kuvusha gari yako iweze kutembelea barabara za kule. Sasa kilichojitokeza hapa katikati, watu wamekuwa si waaminifu, wale ambao tunatumia pesa ili waweze kufanya nini, kuchukua zile pesa waende wakazilipia. Sasa tulichokuwa tunaomba, kwa sababu CRDB yuko pia Kongo, tunaomba CRDB wafungue branch ndogo kwenye boda ambako magari yetu yanapita, ili transaction za pesa tuzipitishe kupitia CRDB. Yaani sasa hivi ili uweze kutuma pesa kule ukaclear mzigo wako kule, ukatumia magari yako yapite kule, unatumia yani uaminifu tu. Eh bwana, hebu chukua hizi dola 2,000 bwana, kawape vijana wangu kule. Tumia dola, chukua dola 1,000 hizi bwana, hivyo. Sasa huyu mtu akikengeuka, akikimbia na pesa, umeshapata hasara. Sasa kuna mfanyabiashara mkubwa sana akapoteza pesa nyingi sana, nyingi. Ana magari zaidi ya 200 300. Hasa unafikiri kama analipia hata dola ngapi ngapi, kidogo kidogo hata dola 100 100 200 300, ina maana ni dola zaidi ya 4,000, zaidi ya dola 5,000. Sasa katuma mara ya kwanza, katuma mara ya pili, kaja kajikuta karibu katuma karibu dola 70,000 laki. Jamaa kaingia nazo mitini. Sasa akaniambia mwenyekiti, tufanye nini? Nikamwambia labda tuongee na wenzetu wa CRDB ili waweke branch zao ndogo kule kwa ajili ya ili tuweze kutumia. Of course nao wataingiza faida, si ndio maana yake? Wataingiza faida. Kwa hiyo kupitia nyinyi tunaomba uongozi wa CRDB kama watakuwa wako tayari, basi tukae nao, tuongee nao, tuwashauri wafungue branches ili tutumie bank, kwa sababu mtu ataenda pale atasaini pay slip na kila kitu, hata akikimbia tayari pay slip inakuwepo, inakuwa ushahidi. Lakini ya kwamba bwana, naomba wananifikishie vijana wangu pale wavushe gari, umempa kwa mkono hivi, hakuna mara na uwezi kumwambia asaini. Asaini kwa nini? Mkataba si unaniomba tu bwana, anaingia mitini na pesa. Mambo yangu kwa leo ni hayo tu, sina mambo mengine zaidi.